Na wewe Doko, wewe unaondoka saa ngapi hapa?
Eh? Ah, mi kwa jinsi ninavyompenda baba, mi nahisi naweza nikalala hapa hapa leo.
Oye Doko.
Eh?
Bilapi njoo chukue ndugu yangu ashachangisha watu huku.
Waambie wazikusanya zilete baba makaburini.
Kaka kachukue bwana.
Ah ah. Unajua tusihuzunike sana. Kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Na mwisho wake leo tayari umeshafikia hapa. Lakini tukisikia msiba mwingine sio wa huyu, wa sisi tuliobaki duniani. Nadhani hilo linafahamika. Lakini tusihuzunike sana, ndo ahadi yake leo imefikia huyu. Ndio maana yupo hapa. Ila kuna swala moja nataka niwaeleze.
Tuambie ba mdogo.
Kwenye familia yetu huwaga inakuwa mtu wa kwanza kuondoka makaburini baada tu ya kuzika. Huyu ndo anakuwa mtu wa kwanza kufa.
Eh?
Msishangae sana. Inawezekana hata huyu baba yenu tabia na desturi yake ndio ilikuwa hivi. Baada ya kumaliza kuzika tu yeye alikuwa wa kwanza kuondoka. Na ndio maana mnamwona leo huyu amelala hapa, mimi bado nipo.
Kwa hiyo ba mdogo, unataka kuniambia kwamba mtu wa kwanza kuondoka makaburini mwenye familia hii lazima afe?
Ndio kinachofuata hicho. Lazima mlifahamu hilo. Ukiondoka tu wewe wa kwanza kufa. Nini tena? Wewe mdudu.
Ah,
Wewe unaondoka saa ngapi hapa?
mi nipo tu ba mdogo, namsomea dua baba yangu hapa.
Dua nitanisomea mimi, wewe nenda tu.
Mi bwana ba mdogo bwana, namsomea dua baba yangu bwana.
Sasa nitamsomea mimi kaka yangu, nyinyi muende.
Wewe mbona uende ba mdogo?
Sasa mimi si mkubwa, nyinyi wadogo.
Mi nipo.
Ha? Nendeni.
Sitaki, sitaki.
Na wewe Doko, wewe unaondoka saa ngapi hapa?
Eh? Ah, mi kwa jinsi ninavyompenda baba, mi nahisi naweza nikalala hapa hapa leo.
Oye Doko.
Eh?
Bilapi njoo chukue ndugu yangu ashachangisha watu huku.
Waambie wazikusanya zilete baba makaburini.
Kaka kachukue bwana.
Mpumbavu nini? Nenda kachukua huko doko.
Kachukue, kachukue wewe bwana.
Unataka kwenda kuchukua pesa?